Nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais nifanye nini, na hiki ndicho ninachokifanya, kwamba lazima uhakikishe mahusiano kati ya polisi na wananchi yanakuwa mazuri, wananchi wawapende polisi. Leo hii polisi hata akipata shida unakuta watu wanashangilia. Tunataka polisi akipata, hata kama kapata ajali ya pikipiki, tunataka wananchi waende pole bwana, wamuone kama ni msaada wao, rafiki yao, mwenzao. Mkakati wetu sasa kwa kweli ni kuendelea. Mimi nimesema lazima tufanye transformation, lazima tufanye mabadiliko makubwa. Kwanza mabadiliko ya kimfumo, lakini pili mabadiliko ya kiutashi. Kwa mfano training zetu za jeshi la polisi lazima tuziangalie, kwamba hivi tuna train watu wanapokwenda kule kwa wananchi, tunawatrain waende wakapambane na wananchi au tunawatrain waende wakawalinde wananchi? Wenzetu wale wa Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametoa mawazo mazuri sana, na Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba tuyasimamie yale mawazo, na mimi ninaendelea kuchukua kutoka kule, tuendelee tujaribu kufanya. Nitakaporudi kutoka kwenye mwaka mpya, nitataka tukae kwa ujumla, tukae tuangalie mfumo ile haki jinai na mawazo yale ya tume, yapi tunaweza tuka incorporate. Kwa mfano, wanasema haki jinai wale wazee wameandika andiko zuri sana, wanasema ni vema sasa tusiwe na police force, wanasema tuwe na police service. Unajua ikiwa force ujeshi unakuwa mwingi, Ehe, nguvu inatumika.
Nguvu inatumika zaidi.
Tunataka police service ili iwe ni huduma ya kipolisi ya kulinda raia na mali zao, lakini ni huduma, ni huduma, wanatoa huduma. Sasa force itakuja pale ambapo kwa mujibu wa sheria itakuwa inatakiwa kutumika. Kimsingi na yenyewe inaweza kusaidia ili tujue, pamoja na training. Tukilizungumza tu hilo kwamba ni service, tutaangalia training, tutaangalia mambo mengi sana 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 katika hilo. Lakini la pili ni mambo ambayo sheria ipo, iko clear. Ukamataji, ukamatweje? Unakwenda kumkamata mtu ana kesi.